Wasikilizaji, ikiwa tunaendelea na nukta ya 8 katika kitabu hiki cha Risala ya Ramadhan, anasema hekima katika hekima nyingi za funga ya Ramadhan ni yenye kufungamana na maisha ya mtu binafsi. Tutabainisha kwa mukhtasari kama ifuatavyo. Katika saumu kunapatikana aina ya tiba muhimu kwa mwanadamu, iwe ni ya kiroho au ni ya kiwiliwili. Na himaya ni tiba muhimu bila shaka, kwani mwanadamu kila anapofuata nafsi yake njia huru ya kula na kunywa inamsababishia madhara ya kimwili katika maisha yake, na kama hivi ndivyo inavyokuwa hali yake ya kiroho, kwani kila anapovamia anachokikuta bila kuzingatia kilichomhalalikia na kumharamikia, atafika mahala itakuwa ni vigumu kwa nafsi yake kutii moyo au roho yake. Hivyo uongozi utakuwa mikononi mwake, atajikuta kuwa ni huru kabisa. Hivyo itamwelekeza mwanadamu kwenye matamanio pasi na kuwa mwenye mamlaka yake na maelekezo yake.
Ramadhani imeonekana kuwa ni aina moja ya tiba muhimu zaidi kwa mwanadamu, hiyo ya kiroho au ya kimwili. Shekhe Yusuf, hili unalifafanua vipi katika swala zima la tiba, lakini kufungamanishwa pia na hikma ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kuwa somu ya Ramadhani ina faida hiyo ya kitiba katika upande wa kimwili na upande wa nafsi ya mwanadamu au kiroho. Na hapa ipo kauli iliyo mashuhuri, sumu tasihu, fungeni muwe wazima mpate afya, ambayo inaendana na kauli hii ya Sheikh Said Nursi anapokita katika nukta hii ya tiba, na anasema kuwa somo ni himaya au neno la Kiarabu himya, aina fulani katika lugha za kitiba. Himya ni kufanya mambo ambayo yataepusha madhara katika mwili na kuujenga mwili uweze kupambana na maradhi mbalimbali kama yakifika. Hivyo saumu ni tiba kwa sababu inafanya mazoea ya ulaji bila mipaka maalumu au kwa kufuata matashi ya nafsi. Matokeo ya ulaji wa namna hiyo huleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Kwa siku hizi jambo hili liko wazi sana, wala huna kazi kubwa ya kulielezea hili, kwa sababu inafahamika kabisa yapo maradhi mengi ambayo yanapatikana kwa ulaji wa kupindukia na ulaji wa israfu na ulaji wa kufuja au ulaji usioangalia mipaka ya ulaji. Hiyo pia hata namna ya vyakula ambavyo vilivyoharamishwa ndio zaidi na zaidi. Kwa hivyo saumu inakuwa ni tiba na ni afya kiwiliwili na kwa kiroho, kwa sababu inamfanya mfungaji adhibiti namna ya ulaji wake, adhibiti pia namna ya kunywa kwake, na kwa namna hii atafanya yale yaliyopatikana katika mwezi mzima wa Ramadhan, katika mwaka mzima akiwa akila na kunywa. Basi kama kuna vitu vilivyokaa katika mwili wake miezi 11, basi mwezi ule mmoja ni mwezi wa kupumzisha, ni mwezi wa kusafisha na mwezi wa kufanya upya tumbo lake, na mwili wake wote utakuwa safi kwa sababu ya saumu ya Ramadhani. Bali bila shaka washauri wa daktari watakupa mengi kuhusiana na kwamba saumu ni tiba. Bali tunafahamu pia namna ya kudhibiti ulaji ni moja katika tiba kubwa kabisa zinazoshauriwa mara kwa mara na matabibu, wawe matabibu ambao wanajulikana, matabibu wa kisasa, lakini pia matabibu wa zamani. Hao wote wanakubaliana juu ya hili. Lakini pamoja na hivyo, saumu inakuwa ni tiba kwa sababu inamfanya Mwenye kufunga adhibiti nafsi yake na awe mchaguzi wa namna ya kula na kiasi cha kula na kadhalika. Kwa kufanya hivi, maradhi yanayotokana na unene kupindukia, kupata mambo mengine yanayopelekea moyo kuharibika na kuziba mishipa ya damu kwa sababu ya ulaji mbaya na kadhalika. Kwa wenye kufunga, haya yanaweza yakawa ni mojawapo katika tiba zinazowasaidia katika mwezi wa Ramadhani. Na ukiangalia yale walioyafanya katika miezi mingine, kipindi hiki inakuwa kama ni kipindi ambacho kinasafisha kwa mwaka mzima. Kwa ufupi ni hivyo, ndugu mtangazaji.
Haya, tumeweza kuona kabisa na tumeweza kupata maelezo kuwa saumu ni tiba kimwili na kiroho. Mimi sina la kuongezea hapo. Moja kwa moja tukiweza kuendelea, Sheikh Suleiman, kwa kile ambacho mwandishi wa kitabu hichi Sheikh Said Nursi ameweza kuendelea kuandika.
Asante ndugu mtangazaji. Mwandishi wetu Sheikh Said Nursi aliendelea kusema katika kitabu chake ya Risala Ramadhani, ama katika mwezi wa Ramadhani nafsi inakuwa imezoea kupata himaya kupitia saumu, na inakuwa ni yenye kujitahidi kufuata njia ya kujitakasa na kuelea nafsi na kujifunza utiifu na kufuata amri, wala haisibiwi na maradhi yanayotokana na kujaza tumbo na kuingiza chakula baada ya chakula, na inakuwa tayari kupokea maelekezo ya akili na sheria na kujiepusha na kuzama katika mambo ya uharamu kama ilivyopokea maelekezo na kuachana na mambo ya haramu, na inajitahidi kuacha kuharibu maisha yake ya kiroho. Wengi ya watu wanapata mtihani wa njaa. Mara nyingi watu kama hawa wanahitaji zoezi la njaa inayomwezesha mtu kuwa na subira na kustahamili. Na saumu ya Ramadhani inatoa fursa hiyo na kumfanya mtu awe na subira kwa kuweza kubakia muda wa saa 15 au hata saa 24 kwa aliyekosa daku. Hivyo saumu ni kinga muhimu dhidi ya hofu na uchache wa subira ambayo ni chachu ya kuongeza kwa misiba na mitihani ya mwanadamu.
Haya, watu wengi pia wameonekana kupata mtihani wa njaa, jambo ambalo linamwezesha mtu binafsi kuwa na subra na ustahimilivu. Hili la kupata subra katika funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani linashabihiana vipi na hikma ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sheikh Hashim, kwako.
Naam, shukrani sana. Katika zingatio hili la 8, mwandishi alianza kusema kwamba hekima katika hekima nyingi za funga ya Ramadhani ni yenye kufungamana na maisha ya mtu binafsi, yani mtu mmoja mmoja. Na katika kufungamana huko kuna kufungamana kwa aina mbili. Moja ni katika kutoa kinga katika kinga ya kiroho kwa nafsi ya mwanadamu. Kinga ya kiroho inakuwaje? Tunajua wanasema mazoea hujenga tabia, na katika maisha yetu ya kawaida kama tukijizoesha kutekeleza yale ambayo nafsi zetu yanataka, basi hatutakuwa tuna uwezo wa kustahimili pamoja na vitu kama hivyo. Kwa maana ya kwamba katika mwezi wa Ramadhani hasa tunapokuwa tumefunga, ina maana nafsi inakuwa imezoea kupata hiyo aina ya kinga ya kiroho ambayo tunakuwa tunaipata, ambayo kupitia saumu nafsi inajitahidi kufuata njia ya kujitakasa na kuilea nafsi na kujifunza utii na kufuata amri. Kwa maana kwamba tunajua kwamba hata kama tuna chakula haturuhusiwi kula, na tunajua katika mwezi wa Ramadhani kuna malipo ambayo si malipo ya kawaida kama katika miezi mingine. Kwa hivyo pamoja na kufunga matumbo, pamoja na kufunga katika viungo vingine, pamoja na fikra zetu, tunakuwa tumeelekeza fikra zetu katika kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuipata ile namna halisi, namna ya asili kabisa ya mwanadamu. Na kama ambavyo mtangazaji ameuliza swali kuhusu watu kupata mtihani wa njaa. Mtihani wa njaa inakuja kwa maana kwamba ni hekima mojawapo katika sura ya kwamba hata kama unakuwa una chakula lakini hutaweza kula, kwa maana kwamba unakuwa unaitrain ile nafsi yako, unakuwa unaifunza nafsi yako kuwa na subira, kwamba hata kama kitu kipo, lakini inatakiwa tusubiri, na hatujaja hapa kufanya kile ambacho sisi tunajisikia kukifanya, bali sisi ni watumwa wa Mwenyezi Mungu na tunataka tufanye kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tufanye.
Asante sana kwa maelezo mafupi lakini yenye maana nzito kabisa. Moja kwa moja kulingana na muda tuweze kuendelea, Sheikh Suleiman, kwa kile ambacho mwandishi ameweza kukiandika.
Asante ndugu mtangazaji. Tukiendelea na para hizi, mwandishi Sheikh Saidi Nursi anawasilisha maandiko yake kwetu akiendelea kusema, tumbo nalo ni mfano wa kiwanda chenye wafanyakazi na watumishi wengi, na kwa mwanadamu kuna mafungamano makubwa na nafsi ikiwa haikusimamisha shughuli zake wakati wa mchana kwa muda wa mwezi maalumu. Hivyo utawasahulisha wafanyakazi na watumishi wake ibada zao maalumu na kuwasababishia kuurika na kuwa chini ya milki yake na kuwababaisha na kuwafunika ndani ya vishindo vya kiwanda hicho na kuwafunika kwa moshi wake mzito. Hivyo wafanyakazi wote na watumishi watajikuta wameondoshewa mtazamo wao bora, wakasahaulishwa dhidi ya kazi yao tukufu kwa muda. Na ndio maana watu wema na mawalii wema daima hujizoesha kula kidogo na kunywa ili wapate daraja za ukamilifu. Lakini inapoingia mwezi wa Ramadhani, wanadiriki wafanyakazi na watumishi hawa kwamba wao hakika hawakuumbwa kwa ajili ya kiwanda hichi pekee, bali wote kwa pamoja wanataka kupata ladha tamu zaidi ya kiroho na kimalaika ndani ya Ramadhani, na wanazingatia katika kufutari zaidi kuliko mambo ya laghau yenye kuporomosha amali. Hivyo utawakuta waumini ndani ya Ramadhani ni wenye kuchuma faida nyingi za kiroho, kila mmoja kwa mujibu wa daraja yake ya kiimani. Na kunapopatikana kupanda daraja kukubwa kimoyo, kiroho, kiakili na mengi ya haya, licha ya tumbo kulia kwa njaa, lakini machumo haya yanaonesha bashasha na kicheko.
Bado mwandishi anaelezea au anaendelea kuelezea katika nukta hii ya 8 kuwa tumbo nalo ni mfano wa kiwanda chenye wafanyakazi, lakini na bashasha na kicheko, hili nalo linashabihiana vipi, Sheikh Yusuf, tukiwa tunalinganisha hikma ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tukiweza kuangalia tumbo lilikuwa limefananishwa na kiwanda pamoja na bashasha ambayo inapatikana licha ya kuwa tumbo linahisi njaa.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Tumbo limefananishwa hapa na kiwanda ambacho kina wafanyakazi wengi. Tumbo kuwa ni kiwanda chenye wafanyakazi wengi, kwa maana ndiyo mahala pa katikati, mahala kituo kikuu katika vituo vikuu katika mwili wa mwanadamu. Na tunaona tumbo ili liweze kufanya kazi yake vizuri hutumia mikono kutafuta hicho cha kuletwa katika tumbo. Mikono inaweza ikawa ni moja katika wafanyakazi wa tumbo, lakini ili tumbo liweze kusaga lazima pale mdomoni panaanza usagaji kabla ya tumbo kufikishiwa kile cha kufikishwa katika tumbo, na ikishasahihishwa hapo basi inapelekwa katika tumbo kwa ajili ya kufanya kazi nyingine. Kwa hivyo tumbo pia linafungamana na viungo vingine vingi, kwa kuwa ili liweze kufanya kazi hutegemea viungo vingine, na hivyo viungo ndio wafanyakazi wa hili tumbo. Hali kadhalika, kwa maana hii wanafanya kazi baada na wanafanya kazi wakati tumbo likiwa limepata vile vya kusindika kama kiwanda, lakini wanafanya kazi kabla na wakati huo na baada. Kwa maana hii tunasema kuwa tumbo ni mfano wa kiwanda, lakini hivi viungo vingine vina shughuli maalumu ambazo ni kumtumikia Muumba, vile vile kufanya ibada, na ibada zao ikiwa itakuwa hawajaachiwa japo mwezi mmoja, wafanyakazi wa tumbo katika kipindi cha mwaka mzima wakawa wanaendelea na hawafungi japo mwaka mmoja, jambo hili linaweza kusababisha kughururika, kudanganyika na kuwa chini ya milki ya hilo tumbo. Kwa maana nyingine, upo uwezekano kabisa kwa uhusiano wa hivyo viungo na tumbo, ikiwa hakuna mafunzo ya saumu, matokeo yake vikajisahau na kusababishia kuwa chini ya utendaji wa tumbo. Na hili kufunika vishindo vya kiwanda hicho, vile vile maana yake ni kuwa kutokea madhara makubwa kwa kuwa kwenda kinyume na makusudio ya kazi zao na ibada zao nyinginezo. Lakini pale ambapo